Karibu sana Mheshimiwa Aweso, Waziri wa Maji na Umwagiliaji.
Sawa.
Swali la kwanza kabisa ambalo ningependa Watanzania wanaotutazama sasa hivi na hasa wa Dar es Salaam uwathibitishie kwamba tatizo la maji limekwisha kabisa.
Kwanza natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wana Dar es Salaam na Pwani. Tulikuwa na changamoto hasa juu ya ukame, lakini imetokana na upungufu au uchelewaji wa mvua kunyesha kwa mapema. Kwa hiyo kina chetu kimepungua. Uzalishaji wa maji Dar es Salaam lita milioni 534, lakini tulikwenda mpaka chini ya lita milioni 300. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu. Kwa hiyo kile kilichopo kilikuwa sio toshelevu, lakini mvua zimekwisha nyesha na naomba niwathibitishie mitambo yetu ina operate katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kikazi iliyobaki sasa hivi ni wa mameneja kupita katika mitaa kuona flowing ya maji kuhakikisha wana Dar es Salaam na wana Pwani wanapata huduma maji safi na salama.
Bwana Aweso, mvua tumeziona zimenyesha takriban kama siku mbili siku tatu, ni mvua kiasi kidogo, hicho ndio kilikuwa kinahitajika.
Mvua si kwa Dar es Salaam. Sisi tunategemea Ruvu na Ruvu ni mkusanyiko wa vimito ambayo inatokea kule Morogoro. Kwa Morogoro ilinyesha mvua kubwa, ndo flow yote ambayo inakuja mpaka katika ile eneo la Ruvu ambapo ndo watu wa Dar es Salaam ndo chanzo chao kikuu, asilimia zaidi ya 80 wanategemea.
Nikitizama naona kama onyo kidogo lilichelewa, mliona kwamba mvua zimechelewa. Kwa nini hamkututayarisha kwamba tunahisi pengine tutakuwa na tatizo la maji ili tuanze mgao mapema kabisa, tusipitie hiki ambacho tumekipitia?
Kama utakumbuka mimi niliwahi kutoa taarifa mapema, na sisi tuna bonde la Wami-Ruvu au katika nchi yetu ya Tanzania lazima tuwe na rasilimali juu ya utunzaji wake, kwamba tuna mabonde 9 katika eneo hili la Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuna bonde ambao ni mahususi, jukumu lao ni kulinda na kutunza na kuhifadhi swala hizi za rasilimali zetu za maji. Imekuwa ikifanya kazi mwaka mzima, na hata hali tulivyokuwa tumeiona inavyokuwa, na niliwahi kama kiongozi mwenye dhamana wa wizara hii ya maji, moja, kusitisha vibali, kwa sababu mto Ruvu si mto ambao unaotumika tu kwa ajili ya maji ya kunywa, unatumika pia katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, hasa eneo la kilimo cha umwagiliaji. Kuona kile kina kinazidi kupungua, tukawa tumetoa maelekezo, moja, kusitisha vibali, lakini la pili, maji yale yaweze kutumika kwa ajili za kibinadamu, na nikawatayarisha pia wana Dar es Salaam na wana Pwani kwamba kiasi tunachozalisha kwa sasa ni kidogo, kwa hiyo kinachopatikana basi kiweze kuhifadhiwa ili tuweze kuvuka salama.
Na tuna mpango gani? Maanake kuna mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi, tunajua kabisa itafika wakati tutakuwa na vipindi virefu pengine vya kiangazi. Tunajiandaa vipi kuhakikisha hilo linapotokea na sisi tuna vyanzo mbadala au tunajua jinsi ya kuhifadhi maji zaidi yawe ya mvua au ya visima?
Kwanza lazima yanapotokea mambo lazima iwe mafunzo. Tulikuwa tunaona mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, lakini ukweli ni mabadiliko ya tabia za binadamu. Mabadiliko ya tabia za binadamu ni uharibifu wa shughuli za mazingira. Kwa hiyo mazingira na tendency ya kulipa kisasi. Ukiadhibu atakuadhibu tu, yani unapoharibu leo mazingira, kama hajakuadhibu kesho atakuadhibu kesho kutwa. Lakini kubwa haya climatic change tulikuwa tunaizungumza kuona katika maeneo ya wenzetu, nchi za wenzetu, lakini kwa mara ya kwanza mimi nili experience mwishoni mwa mwezi mwaka 2022 kwenda Januari 2023. Nilivyoona tu vile kwa mara yangu ya kwanza kuona mto unakauka, ilikuwa ni experience yangu ya kwanza kama kiongozi. Nilishirikisha viongozi wangu wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais. Hakuna aliyekaa ofisini, walifika na wakaona na wakaeleza kwamba, nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema haya ni mabadiliko ya tabia nchi yamekwishaingia katika taifa letu, yawe mafunzo, lazima tuweke mikakati sasa ya kukabiliana nayo. Na kwa eneo la jiji la Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, ni jiji la kiuchumi, ukosefu wa maji na kwa si sawa. Kwa hiyo lazima tuweke kama wizara mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mkati na mipango ya muda mrefu. Sasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kama wizara tulitikiswa kidogo. Sasa la kwanza tukaiangalia Dar es Salaam tunavukaje, hasa ikijirudia kwa mara nyingine. Moja, lazima tutumie rasilimali za maji zilizokuwa chini ya ardhi. Sasa ili tupate backup, kwa sababu asilimia 80 hadi 85 DAWASA inategemea Ruvu juu na Ruvu chini kwa maana ya mto. Backup yake iko wapi ikitikiswa? Kwa tukasema tukimbilie Kigamboni, na namshukuru Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 23 kwa kipindi kile nukta sita. Tumejenga mradi mkubwa na mnaweza mkapata maji yalikuwa chini ya ardhi na visima vingi pale tumechimba.
Maji ya kisima ni maji
Kwa tumedevelop kiasi kwa kiasi kile tulichokuwa nacho. Sasa hivi tunakwenda phase 2. Lakini la pili,
Nayo inaweza kutosheleza Dar es Salaam nzima.
Hatuwezi kutosheka, tunaweka backup kwa sababu kinachoathirika ni ile mtambo wa Ruvu chini. Kwa tunakuwa na Ruvu juu, lakini tunategemea pia na Kigamboni. Kwa tutakuwa na phase 2, lakini ili sasa hii Ruvu chini inapokuwa inaathirika, kitu gani tunaweza kukisaidia zaidi? Kwamba tunaona tunakuwa na mtiririko mwaka mzima, badala ya maji kupotea baharini, basi tuyahifadhi. Kwa hiyo tunajenga bwawa kubwa la Kidunda lenye thamani ya bilioni 335, mkandarasi yuko site na tupo 40%. Mnamo mwezi wa 10 hadi 12 bwawa lile litakuwa tumelikamilisha na litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 160, ingawa mahitaji katika jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 572. Kwa hiyo hata tukipata mtikisiko, maana tutalifungulia lile bwawa letu, flow ya maji itakuwa kawaida na wananchi wa Dar es Salaam na Pwani wataendelea kupata huduma maji safi na
Kidunda hiyo inaweza kukana kusaidia kwa kipindi cha muda gani?
inasaidia kwa miaka miwili.
Kwa mfano
Kwa mfano mvua kwenye mfululizo, kwa hiyo kwamba tutakuwa na akiba. Ni kama vile unapokuwa na kilimo na kuna kipindi umepata mavuno mengi, imekuja kipindi msimu wa njaa, basi na mnatumia chakula ambacho mmekihifadhi. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa wizara. Moja, tumefanya mabadiliko ya sera. Tuliangalia sera yetu ya 2002 inaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona Dar es Salaam, lakini kwa nchi. Kwa hiyo lazima sera tuiangalie inaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Tulipokuja kuiangalia sera ilikuwa izungumze mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko ya sera kwa haraka, na hatujengi tu bwawa la Kidunda, tunajenga pia Faru kwa Dodoma, tunajenga Songwe kule Kyela, maana yake tupo karibu na Malawi, tuna experience mafuriko ya mara kwa mara. Kwa hiyo tutajenga bwawa la Songwe. Kwa hiyo kwa sasa tunajenga Kidunda, tunajenga Faru na ufuata ni Songwe, lakini pia Mheshimiwa Rais kipindi kile kile alitupa mitambo nchi nzima, kwa maana kila mkoa una mtambo wake wa uchimbaji visima, lakini katika kikanda tumepata mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo tutachimba mabwawa ya saizi madogo, mabwawa ya saizi ya kati, ili kuhakikisha kwamba tunayavuna maji yaweze kusaidia kwa maji ya kunywa, wasaidie kwenye kilimo, lakini katika eneo la umwagiliaji.
tunaona kwenye mataifa mengine na hata Zanzibar kuna kisiwa kimoja kinachukua maji ya bahari na kuyasafisha na kuyatumia katika matumizi ya kawaida. Hiyo ipo kwenye mipango yenu?
Bahari na kwa mfano kama hiki kipindi tulichopitia cha mpito, tumepata maoni mengi, tumepata ushauri mwingi, tumepokea kama wizara. Binafsi naamini bahari ni chanzo pia cha maji, lakini sehemu ambapo wanatumia bahari manake ni maeneo ambayo hawana mbadala wa chanzo kingine. Kwa mfano labda Dubai hawana mbadala wa chanzo kingine. Sasa kwa nchi zetu ukisema unatumia bahari, manake gharama zake kwanza, moja, uyabadilishe maji yaje katika hali ya kawaida, inaitwa desalination. Sasa mimi kwa Tanzania si maskini wa vyanzo vya maji, kwa sababu
Tunakosa maji.
moja ya changamoto kubwa ni kwenye miradi ya maji ni gharama, na inahitaji fedha kubwa sana, lakini mpaka sasa hatua kubwa zimefanyika. Sasa ndio maana inahitajika political willing. Namuona Mheshimiwa Rais, bwawa hili linahitaji bilioni 335, najenga kwa fedha za ndani. Si rahisi, ni kwa sababu na alisema kwamba tunapoangalia uhai ama huduma za kijamii hatutoangalia gharama. Kwa hiyo ni uthubutu na utayari, na tumeweza kufanya na tuna move. Lakini kwa nchi kama yetu ya Tanzania tuyaache maji kipindi chote yanaingia baharini, alafu tena ufanye desalination, yani kuyabadili yarudi katika hali ya
Kwa nini yanaingia baharini?
ndio flowing ya maji ya mto. Manake
Na hatuwezi sisi ndo tuna njia ya kuweza.
kwa sababu ni nature, huwezi ukazuia maji kwa sababu kuna viumbe mbalimbali ambavyo vinaishi, ecology, tuna balance. Kwa kiasi cha maji kitakwenda kama kawaida katika mtiririko, lakini kingine kitakuwa hifadhi ambacho sasa hakitotumika tu kwa ajili ya maji ya kunywa. Tutahifadhi ya maji kwenye hili bwawa la Kidunda, tutazalisha pia umeme megawati 20, lakini eneo lingine litatumika katika umwagiliaji.
Najua hii umesikia mara nyingi sana, lakini huwa unajisikiaje kwamba tuna miaka 64 uhuru na mpaka leo bado tunaimba maji na uhakika wakati tunamaliza shule, wakati unaenda kupiga kura, mbunge wako alikuja na kusema atawaletea maji wananchi. Wewe mwenyewe ukienda kuomba kura unasema atawaletea maji. Hili jambo litaisha lini?
Kwanza binafsi mimi ninachokiamini maendeleo ni hatua. Nasema development is progressive change from low level to high level. Na napata faraja kwa maana nimekuwa waziri wa maji. Uongozi sio cheo, uongozi ni alama. Nimepata bahati ya kufanya kazi na Mheshimiwa Rais, nimeona sekta ya maji ilipotoka na sasa. Sekta ya maji ilikuwa ni sekta ya kero na lawama, hasa kipindi cha bajeti. Ndio bajeti ilikuwa ngumu sana kuliko sekta zingine zote, ni sekta ya maji. Lakini investment iliyofanyika Na mageuzi ambayo yamefanyika napata faraja kwa maana, kwa mfano sisi kulikuwa hakuna wakala wa maji vijijini. Mheshimiwa Rais alipokuja akasema tuanzishe wakala wa maji vijijini ambao utakuwa mahususi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji vijijini. Tanzania tuna vijiji 12,318. Tumeshafika sasa hivi vijiji 10,507. Tumebakisha vijiji 1,500. Sasa kama tumepata mitambo katika kila mkoa kwa vijiji 1,500, naamini katika hii miaka mitano vijiji vyote tutakuwa
Na maji ni ya mito au ni visima? Sasa
Na yapo baadhi ya maeneo ukichimba maji huwezi kupata chini ya ardhi. Kwa mfano Kondoa ni maeneo ambayo hata ukichimba maji chini ya ardhi unaweza usipate. Kwa hiyo maeneo ambayo tunaona kwenye rasilimali za maji chini ya ardhi tukatumia ujenzi wa mabwawa ili kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na safi. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Lakini la pili, nchi yetu ya Tanzania kwenye program ya P4R tumeshindanishwa zaidi ya nchi 40 na World Bank. Sisi ndio tunaongoza katika nchi za Afrika. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa na ni mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika. Hatujachelewa, tuna kazi ya kufanya na naamini katika nafasi ambayo nimepata sasa hivi vijiji 1500 vimebakia tumevianzishia program inaitwa Visima 900. Kwa hiyo mbunge anatuambia bwana, mimi katika eneo langu vijiji hivi havina huduma, tunavipelekea. Nadhani katika kipindi cha miaka mitano tutakuwa tumekamilisha katika kuhakikisha watu wanapata huduma maji safi na salama. Na hata katika eneo la miji tumeainisha baadhi ya miji ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kaita program inaitwa Miji 28. Tumepata dola milioni 500. Sasa hivi miradi ipo katika hatua.
Dar es Salaam ni moja wapo.
Dar es Salaam sisi kipindi cha kawaida hatuna changamoto. Tuna uzalishaji wa lita milioni 534 kwa siku. Miaka 2010 tulikuwa na changamoto, bunge lilikuwa likiahirisha shughuli zake za bunge kujadili Dar es Salaam.
Lakini mji unakuwa, mheshimiwa, na tunaona kabisa Dar es Salaam ni mji wa tatu unaokua kwa kasi duniani. Kwa hiyo hizo lita ambazo unazisema ina maana baada ya miaka miwili mitatu tutarudi hapa hapa tena tutakaa na kuzungumzia swala la upungufu wa maji.
Ndio maana kama wizara hatujalala usingizi. Mkakati wetu ni kuwa na phase 2 ya Kigamboni, mkakati wetu ni kukamilisha bwawa la Kidunda, lakini eneo la tatu tumeona kabisa pale Rufiji tumejenga bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Maji yale yamekuwa yakileta athari hasa kwa eneo la Rufiji kupata mafuriko. Maji yale sasa tunayatoa Rufiji tunayaleta katika eneo la Dar es Salaam. Nini maana yake? Kwamba tutakuwa na maji toshelevu kwa jiji la Dar es Salaam, lakini tunakwenda mbali. Sasa hivi tunatoka sasa, badala ya kutumia tu visima tunakwenda sasa kwenye national grid ya taifa. Grid ya taifa maana yake ni nini? Grid ya taifa kwa maana nchi yetu kama nilivyotangulia si maskini wa vyanzo vya maji. Tunataka tutumie vyanzo vyetu toshelevu tulivyo navyo ili kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii. Kwa mfano, leo kuna baadhi ya maeneo yana uhaba wa maji, lakini kuna maeneo yana maji mengi. Kwa mfano, ukichukua Kigoma ama ukichukua Mwanza ina maji mengi, lakini ukija Singida pale maji yake ni machache. Kwa hiyo tunayasafirisha. Kama unavyoona SGR ambao tumetoka Dar es Salaam tumekwenda Dodoma kwa awamu ya kwanza. Sasa hivi sisi tumeyatoa maji ya Ziwa Victoria, tumeyatoa Mwanza, tumeyafikisha Tabora, wilaya zake zote. Tulikuwa tumebakisha wilaya tatu kwa Sikonge, Kaliua pamoja na Urambo, zote tunaziunganisha na kazi zinafanyika. Maelekezo ambayo ya sasa ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwamba yale maji ya Ziwa Victoria ambayo yamefika Tabora yaingie Singida, yaingie mpaka Dar es Salaam. Ukienda zako ukanda kaskazini kuna mradi ule wa Same Mwanga umekamilika, maji yanafika mpaka Korogwe. Pale Korogwe tuna mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya mto Pangani ambao wa zaidi ya bilioni 170. Tunatoa maji ya mto Pangani yanakwenda Korogwe yenyewe, yanaenda Muheza, yanaenda Handeni, yanakwenda mpaka Pangani Tanga, yatashuka yatakutana na mradi hapa Wame, Wame yatakutana na hii ya Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake tutakuwa sasa na hii Rufiji ambayo itakuja Dar es Salaam itakwenda mpaka Lindi, lakini kwa Lindi ukienda Mtwara tuna mto Ruvuma. Ruvuma utaingia Mtwara utakuja kuungana na hii mto Rufiji. Hiyo ndio uelekeo wa wizara, lakini na sasa tunafanya usanifu kwa ajili ya kuyatumia maji ya Ziwa Tanganyika. Maji ya Ziwa Tanganyika yatasaidia Katavi, yatakwenda Rukwa mpaka Kigoma ambapo tutaunganisha na vyanzo vingine. Ndio uelekeo sasa wa wizara. Kutoka wizara ya maji ya kunywa takwenda katika swala zima la kiuchumi kwa ajili ya mambo ya viwanda na katika nyanja za umwagiliaji.
Unaweza kuniambia katika vitu vyote hivi ambavyo umezungumza, lini Tanzania tutaacha kuzungumza maji?
Tumepata dira mpaka 2050. Huo ndio uelekeo na ndio maana tunaweka mkakati wa National Grid. Lakini katika kipindi hichi nawahakikishia, katika kipindi hichi cha mpaka 2025 vijiji 1500 tulivyobakisha tutakuwa vimekamilika.
Wasiwasi wangu ni kwamba mwakani kipindi kama hiki tutakuwa tumekaa hapa tunazungumzia swala hili hili.
Unajua unapokuwa kiongozi, mimi binafsi unapata experience ya changamoto. Sitamani, siwezi kuwa waziri milele, ila atakayekuja sikutane na heka heka kama hizi. Kwa mfano, mimi nilipata experience ya mabadiliko ya tabia nchi, na ndio maana Nimeomba Mheshimiwa Rais atusaidie ili jambo lisijirudie tena. Tumejenga mradi wa Kigamboni ndio umetusaidia kipindi hichi ambacho tulichopata cha mpito, lakini la pili tafanya kila inawezekana na kuomba mamlaka itusaidie tukamilishe hili bwawa la Kidunda. Tukishalikamilisha bwawa la Kidunda sina mashaka, kwa maana tukipata ukame bwawa litatumika kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wanaendelea kupata huduma ya maji safi na safi. Lakini kubwa tuna ndoto ambayo ya kuyatoa maji ya Rufiji yaje katika jiji la Dar es Salaam. Tukiwa na bakaa ya Rufiji kuja Dar es Salaam, sidhani kama jiji la Dar es Salaam tutakuwa na changamoto tena. Kwa tutakuwa na vyanzo vingi ambavyo kwa ajili ya kuilisha jiji la Dar es Salaam.
Moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza ni nia yake kumtua mama ndoo kichwani. Katika wiki chache zilizopita ulivyomwona mama ametwikwa tena ndoo kichwani, kitu gani kilikuwa kinakupitia akilini? Ulifika mahali ukasema hii kazi sitaiweza tena?
Unajua unapokuwa kiongozi una malengo, una mipango, lakini katika maisha una mapito yapo tu kwa binadamu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni mapito, sio kwamba kuna uzembe ambao labda tufanye kazi, kazi imefanyika, investment kubwa imefanyika, kipindi cha mpito tumepita salama, na leo tunaona tumerudi katika hali yetu ya kawaida. Kwa hiyo haya mambo kwenye familia na hata katika uongozi, kuna good days, kuna bad days na kuna wakati mgumu. Kwa hiyo kilikuwa kipindi kigumu katika uongozi. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni mafunzo ambayo yananijenga, yananifanya pia tufikirie mbali zaidi kutokana na changamoto zinazopanda, ili kujipanga kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo ili wakati mwingine ujao basi isijitokeze tena.
Katika mataifa mengi ambayo yameendelea, ukosefu wa maji ni jambo ambalo huwa halitokei. Labda tunaona Marekani mara moja moja likitokea na wanakuwa wamejipanga. Unapokwenda safari za nje, kama wewe waziri, unajifunza nini na unatusaidia nini hapa nyumbani na sisi tuje siku moja na kusema kwamba swala la maji sio swala la kuzungumza tena?
Mimi kwa mfano katika wizara sisi tulivyoingia, moja kipaumbele tulikuwa tuna changamoto juu ya ujenzi wa miradi. Unakuta mradi umejengwa, yani unatoa maji, waziri ukienda ukiondoka unaondoka na maji yako. Kwa hiyo ile tumeifuta kwamba sasa hivi kwenye ujenzi wa miradi tuko vizuri. Mimi kitu ambacho ninachokisimamia sasa hivi ambacho tunachokuja nacho ni swala zima la service delivery. Nini maana yake? Moja, teknolojia zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Tuache kufanya kazi kawaida kawaida, tubadilike, lazima tukubali kubadilika. Moja, leo kumbambikizia mwananchi bili ya maji naona kwangu ni ushamba. Twende kwenye ruku ya maji. Invest ruku ya maji, mwananchi anataka kutumia maji yake 5,000, atalipa 5,000. Yakiisha basi tumeshaanza kuinvest.
Na tumefika kiasi gani kwenye
Ukienda Iringa utaona tumefanya pilot, tumefanikiwa. Kwa nadhani huu ndio utakuwa uelekeo sahihi. Kwa mfano eneo lingine unapita unakuta maji yanapotea. Maji yanapotoka labda Ruvu, maana yake pale ni umeme umepampu, lakini tunaona ni maji yale yametibiwa, yanapoteaje? Lazima tuende kwenye teknolojia. Wewe mkurugenzi, detect eneo la Mwenge kuna upotevu wa maji, timu ifike ikazibe. Kwa hiyo lazima tutoke, kwa maana teknolojia zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Leo mtu anataka kuunganishiwa maji wiki 2, wiki 3 mzunguko, hapana. Mtu anataka maji siku 7 awe ameshaunganishwa maji. Kwa hiyo huo ndio uelekeo. Lakini eneo lingine ambalo naliona kwamba twende katika matumizi sahihi ya maji. Lazima tujiinvest kwenye swala la utoaji wa elimu na kuwashirikisha wadau wengine. Ukishirikisha wadau wengine utafanikiwa tu, hasa private sector. Kwa maana ni muda mwafaka, na ndio maana sera ya wizara yetu ya maji tumegeuza, tumebadili. Kwa maana mabadiliko ya tabia nchi, lakini sasa mbona tunaona kabisa tuna private school, tuna vituo vya afya vya private. Kwa nini tusimuone ndugu yangu Saidi anaweza akainvest katika kijiji chake, akatoa milioni 50 akaekeza watu wakapata huduma ya maji safi na salama, vijiji vita kwa kumaliza. Tusifanye kazi DAWASA peke yetu. Tunaona ni muda mwafaka, wala kuna sababu ya kuogopa.
sekta binafsi anaruhusiwa
Tuwaekee mazingira rahisi sekta binafsi wa invest katika eneo la maji ili kumaliza hizi changamoto ambazo tunaweza tukamaliza kwa wakati. Kwa hiyo ni muda mwafaka, na nashukuru kwamba swala la sera tumeshaliweka vizuri. Muda mwafaka watu wa sekta binafsi waje kuinvest kwenye sekta ya maji ili tuweze kufanya mageuzi makubwa. Lakini kama nilivyozungumza, swala la matumizi sahihi ya maji na swala la uhifadhi wa maji. Kwa jiji la Dar es Salaam mwananchi anapata maji huduma. Sasa unakuta wakati mwingine mtambo labda umepata changamoto, anasema hana maji, yani anatoka na sufuria anachota maji ndo akapike. Hapana, weka hifadhi yako ya maji. Matumizi sahihi ya maji. Leo mtu amekunywa chai, kikombe anaenda kukiosha kwenye bomba na alifungua, baadaye analalamika bili kubwa. Matumizi sahihi ya maji. Leo maji ambayo yametibiwa ndio yanamwagiliwa katika maua, maji ambayo yametibiwa ndio yanaoshiwa magari.
Lazima sasa tuwe na raw water ambayo itatumika katika matumizi mengine, maji safi yatumike katika shughuli hizi za kibinadamu.
Inapokuja kwenye hili tulilopitia sasa hivi upungufu, na zungumza vipi sasa na wakulima, kwa sababu wapo wakulima ambao wanategemea maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo mnawaambia acheni kumwagilia ili ya maji watu wakanywe Dar es Salaam.
Sisi kama nilivyoeleza tunakuwa na bodi yetu kwa maana ya Wamerufu. Hii kazi yake inaangalia rasilimali, kwa sababu huwezi tu kazi yake, kila mmoja atatumia vibaya. Tunatoa kibali, bwana, mimi nafanya umwagiliaji, lakini wewe katika umwagiliaji unahitaji kiasi gani? Mimi hiki hatuwezi kukupa, au hichi tunacho, bwana, kibali chako sizidi. Ndio tunavyomanage. Lakini kikubwa ambacho nachokiona kutokana na hichi, matumizi bado sahihi ya maji yatumike. Kwa mfano, eneo la umwagiliaji, mtu analima kilimo cha umwagiliaji, anachukua maji labda 100%, yanayotumika ni 15%. Twende kwenye drip irrigation. Twende kwenye drip irrigation, wewe chukua kile kiasi ambacho utakachokitumia, kingine kitumika.
Lakini wewe inahitaji pia mwelekeo wenu, kwa sababu umwagiliaji mwingi tunaofanya sisi ni wa kiasili.
Nadhani hakuna taifa lolote linapiga hatua ni lenye dira. Dira hii tumeweka ni nzuri, ni kikubwa tuwe na watu ambao wataweza kuescort na kuhakikisha tunaijenga Tanzania tunaoitaka. Na uelekeo tunaokwenda Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sina mashaka tutafika na tutapiga hatua kubwa sana.
Wewe ni waziri kijana sana na unasifiwa kwa kufanya kazi kubwa sana. Kipi hasa ambacho kina kusukuma na kuweza kufika hapo ulipofika?
Yatima hadeki. Mimi naamini kwamba yatima hadeki anapopewa jukumu kama kijana, na tuna vijana wengi ambao asilimia kubwa bado hawajapata nafasi na dhamana ya kujituma, ya kuhakikisha kwamba na deliver ili kuwafungulia milango vijana wenzangu na waweze kuaminika na kupata nafasi mbalimbali na waweze kuaminiwa kama mimi ambao nafasi ambayo nimeipata.
Na kutokea na majanga kama haya, ina maana kwa asilimia kubwa unakuwa huonekani nyumbani, na ukitizama wewe ni waziri, wewe ni mbunge na mume
Familia.
wa familia mbili, sio?
Ni kweli.
Una wake wanne sasa mzee. Manake wizara, una bunge na familia, unawezaje kugawa muda na kuhakikisha kwamba vitu vyote vinakwenda sawa?
Kila kikubwa ni kipaumbele, weka tu utaratibu, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kina wakati wake na nafasi yake. Ukiweza kupangilia kila kitu kitakwenda tu. Ndio hicho.
Na nyumbani wanaridhika kabisa, wanafahamu.
Kabisa. Na kuna baadhi ya maeneo nawaibia muda, naingia katika majukumu mengine ya kitaifa, na wanaona kabisa kwa hali hii hawezi kukalika, kwa sababu kwa mfano kama kipindi cha mpito unaweza ukakaa nyumbani urelax, haiwezekani. Huwa nawaambia bwana, shughuli ikishaingia mvua wali unaliwa wima. Kwa hiyo unakuta hapa tumepata changamoto, lazima tupambane ili kuhakikisha kwamba tunaweka sawa na mambo yaende vizuri.
Na hivi karibuni nimepoteza ndugu yako, sio? Unaendeleaje?
So katika jambo gumu katika maisha yangu ni kulipokea lilikuwa ni lile. Sababu moja, tulikuwa kwenye budget na kuja kupata taarifa yule ndugu yangu alikuwa na changamoto, ya wameanza mara pele pole.
Pole sana. Pole sana, nataka kujua tu.
Alikuwa na changamoto ya kifafa ndio anamsumbua, na akawa anatumia dawa lakini akawa kimemchukua.
Imekuathiri sana hiyo.
Na ni mtu wangu namtegemea sana ambaye mzee amefariki, kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa nipo naye, yani huku tupo pamoja, mambo mengi alikuwa ananisaidia. Ndo Mungu anasema inna lillahi wa inna ilaihi
rajiun. Pole sana Mheshimiwa Aweso.
Asante sana.
Nikutakie majukumu mema bana. Pole sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.